Sema bana.
Ya nyumbani.
Nzuri.
Sio kawaida yako.
Ah, ni hali ya hewa tu, unajua na hali. Jamani, habari zenu jamani? Kwema. Ah, najua nani, yani upepo. Sasa.
Upepo. Vipi ile gari lako umeliacha wapi? Naona tairi ndio zile au uko wapi gari basi?
Hey, nilikuwa napiga reverse, sema unajua gari yangu pia inasumbua sana. Kwa hiyo ndio maana kidogo nikapiga piga makona hapa.
Ah. Sasa wako na nyatia nyatia, labda umedorosha ufunguo wa gari au?
Mm.
Hmm?
Eh? Fungu ndio funguo ya gari.
Ah.
Nilikuwa na plani ya kumsaidia pia huyu mama. Unajua kijijini watu wa maskini maskini wamezidi. Unaona?
Haya.
Kwa hiyo pia kumsaidia huyu mama juu ya kumpa msaada wa kupalilia, si unajua? Alafu maskini ni wengi.
Naona asubuhi asubuhi hapa palilia pale, yani nilimpita hapa sijui nilikuwa pandisha hivi kununua nyanya kule.
Nadhani basi nadhani uelekea wapi?
Naelekea huko chini huko.
Una hela ya kula hapo?
Hamna.
Ah, basi usijali, basi nadhani nitapita mitaa yenu. Unaishi eneo gani umesema?
Hapo chini tu kwa hiyo nyumba hii eti msauzi yule pale.
Ah, ndio huyo mzee ambaye tulimpatia shamba Bilinganya hataki kutoa eti.
Ah, ndo hapo hapo ndo mzee wangu yule.
Bye sana shehe.
Ah, tutakutana baadaye sasa.
Sasa hata kutana mimi utanipa nini? Mjinga tu. Huyu vizuri mimi na idadi langu.
Hodi hapa. Hodi. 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 We Manumba. Manumba.
Nini? Mimi naomba unakuja kupiga kelele kwenye nyumba za watu. Ah.
Sikiliza. Kwa hiyo ndo Manumba limemkuta.
Manumba hayupo.
Kama hayupo.
Amerudi kijijini kulima. Kwa hiyo unapokuja hapo unanigongea mahodi hodi ambayo haeleweki. Kwanza niache.
Kwa hiyo wewe nani yake kwanza? Wewe nani yake?
Nishakwambia hivi, Manumba yuko kijijini. Kwa hiyo maswala kuja uniulizie Manumba hapa sitaki. Kama nataka uniulizie, niulizie Ecketo, sio uniulizie Manumba.
Sasa nataka
Manumba kitu gani?
Ecketo nimekutana naye live anaiba kuku kakifaranga kaivi.
Wapi?
Hapo juu mtaa wa pili hapo.
Ecketo tangia lini anaiba kuku?
Eti dereva mwizi wa kuku live, mwizi wa nguo.
Ecketo tangia lini hivi una akili wewe? Una akili?
Nini sasa?
Unasemaje Ecketo? Ya mtu ambaye toka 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 toka. Basi, hivi wewe una akili wewe?
Haina shida, haina
Mwana haramu mkubwa wewe. Mwana Isaya, lione.
shida kwambia.
Wewe mwanaume unakuwa unaombea. Ecketo anawezaje kuiba kuku na wakati ni dereva? Eh? Yaani anatoka Dar es Salaam hadi Kenya aje kuiba kuku kifaranga akipeleka wapi? Chunga mdomo wako. Na siku nyingine usirudie ukanyaga hapa.
E Mungu wangu, haya maisha nitaishi mpaka lini? Mm? Ndiyo, natunza familia, mdogo wangu anaishi, lakini siku nikigundulika, mi nitakuwa mgeni wa nani? Mm? Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unilinde mimi.
Hivi Mungu mimi ninakosea nini? Kuapa ukweli. Kuapa kweli jamani, anaiba kuku. Eti Mungu mimi nimekosea wapi? Ipo siku Mungu tu atalipa. Ipo siku. Anajifanya kuendesha gari anaiba kuku. Haiwezekani. Kuapa ukweli jamani. Ipo siku Mungu.
Hodi.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, habari yako?
Naona leo umekuja na baisikeli.
Ah, nimechukua kwa
Leo mambo ni mazuri mwana.
Habari hapa mama.
Huko kwetu mama. Unaendelea vizuri. Hamna taka ugali mwaka kiporo.
Ndugu yangu, hali ilishakuwa ngumu, hela yenyewe ya shida, baba yako naye vibarua ndo vimeshakuwa vya shida. Yaani kula ni mara moja kutwa, ndugu yangu.
Tatizo mama, nyie mtu akishaoa mnamsahau.
Sio kwamba kusahau, lakini wewe si una mji wako. Kama umeshakuwa na mji wako utamtegemea mzazi wako.
Yaani haya mamangu. Sasa mama, mimi kuna shida moja imenileta hapa.
Shida gani?
Nahitaji yule kuku wako yule dume mkubwa uniazime nami nikapandishe kwenye kuku zangu. Pale nazo jike tu.
Yaani bina kuku wote yule jogoo mkubwa uliyekuwa unamtegemea aliibiwa. Yaani vijana wa siku hizi hawafanyi kazi.
Hivi unasema kweli? Ha.
Yaani kazi ni kubomoa milango ya watu na kuingia na kupora vya watu. Hawana kazi sasa hivi binamu. Ulisahau zamani.
Na wewe amekuibia yule jogoo mkubwa yule mkubwa yule.
Yaani huyo ndo walitangulia kuchukua.
Mungu wangu we. Sasa mimi yaani mimi hizi ni za pili, za kwanza nilikuta ile banda lote wamesafisha. Sasa sikukata tamaa, nikawa nimeamua kununua nyingine. Lakini watu
Tatizo vijana wa siku hizi wana mind kupendeza na kushaini kwa vitu vya wengine, hawafanyi kazi. Kwa hiyo umekwama.
ila mama, huo ni ujinga.
Sio ujinga, si ndio kazi zenu vijana wa siku hizi, mnapendeza mkiona barabarani mmependeza. Oh, fulani kapendeza, kumbe kaiba kuku ya mtu kaenda kuuza.
Ila mimi nalima. Sasa unajua mama, tatizo ni moja. Hawa watu hawa vijana wa Nyakanazi walio wengi, si tunaweza kusema si ni ushamba ule umejaa kichwani. Wewe acha kufanya kazi unatamani vitu utachoma moto kwanza.
Ya watu ndio hivyo, jiongeze uende kwingine.
Sasa mama, mimi naenda bwana.
Aya, wasalimie.
Kuku wenyewe nimekosa.
Sasa mimi kuku siwaliiba, walishamaliza.
Sasa unafanya hivi. Kwa hiyo unakata tamaa ya kufuga.
Sina hata kuku.
Mimi nafuga. Siwezi nikamwogopa mtu.
Mimi sina hela ya kununua kuku, sina.
Na atake yani nitakaye mkamata hata kijana mmoja ameiba.
Na huwezi kuwakamata wanaiba usiku.
Haya mama. Kwa baba utamsalimia.
Aya.
Yaani wewe nakwambia hivi. Hatumali. Kulikoni?
Eh?
Mbona huja unakimbia kulikoni?
Haya mazoezi tu.
Anko, naomba uniambie kulikoni?
You know?
Shati iko wapi?
Shati.
Eh.
Wewe nimevaa.
Shati iko wapi?
Ah.
Tangia lini anko unaenda ulikoenda unarudi bila shati?
Nilisahau uwanjani.
Njoo kwanza, njoo.
Shati nimesahau uwanjani.
Kaa.
Na?
Kaa uniambie hii shati umeacha wapi?
Unajua ni mazoezi afu leo tulipata ajali.
Mbona unaongea utatemeka anko? Naomba uniambie ukweli. Ni nini ukweli ni nini?
Tulipata ajali. Niligonga sasa tukawa tumekimbizwa na maani na sungusungu.
Kwa hiyo ulivyogonga ndio ukanyang'anya basikeli, ukanyang'anya shati, si ndio?
Kila kitu yani mpaka na simu.
Kila kitu. Na hizo wasiwasi za nini kama umegonga? Sina kama gari inapelekwa kituoni. Wasiwasi za nini?
Ah, mimi sasa siogopi.
Anko, wewe ni mtoto wa dada yangu.
Eh.
Na nakuheshimu na nakupenda pia.
Anko, ni kweli?
Kama unavyonipenda mimi unaniletea mazawadi maneno kutoka Dar es Salaam, nafurahia.
Ni kweli sana leo ajali imekuwa.
Ila kuna kitu fulani nimekisikia.
Naam.
Kama itakuwa ndo chenyewe. Hapo hapo utahama. Japo nakutegemea wewe hapa utahama.
Kitu gani tena hicho?
Naona wewe ndio kijana mzuri hapa. Napoishi hapa, nimeishi kwa ajili yako hii mijengo tunayoiona hii. Naona wewe amsha. Kwa hiyo endapo hilo neno nililosikia leo hapa nyumbani nimelikuta hapa nyumbani, sawa?
Neno gani tena?
Hadi sasa hivi bado nalifikiria. Kama itakuwa ni lenyewe, anko kwa kweli utaenda kwa dada. Na mpaka sasa hivi nilikuwa natafuta namba ya mama yako wewe, ambayo ni dadangu mimi nimpigie.
Yote ya nini? Yaani kuna nini kimeongelewa hapa ni kitu gani labda eh?
Nimesikia anko una kamkono.
Eh, nako.
Unako? Kweli?
Eh?
Wanaacha kuzungumza hapa mtaani ni kweli kumbe una kamkono.
Eh, mimi mkono ninao.
Unao?
Akuoni.
Kwa hiyo na zile mboga za juzi humo ndio umedokoa, si ndio?
Anko, mbona Vunjia heshima tena.
Anko, naomba uniambie. Naomba uniambie ni nini?
Anko, mimi nazungumzia mkono, mkono wote uone. Mkono sio kama nazungumzia mkono gani?
Mkono naiona. Hata mimi ingekuwa ni mkono huu ulionao sasa hivi ningekwambia mkono unao, sawa? Ila mkono wa udokozi hapa kijijini. Natangia hizi siku ulizomaliza hapa kijijini hapa, unazungumzwa wewe.
Nani alikwambia?
Usipase kujua leo niambia. Wewe jua kwamba kwa hiyo tabia unaoifanya hapa kijijini sio nzuri.
Anko, lakini Hao ni wanafiki, nadhani kwamba hawaoni kwamba mimi jinsi ninavyojenga.
Anko, sijaipenda hii tabia.
Yaani hawaridhiki, unaona? Anko, mimi nakuhakikishia mimi ni dereva. Tena siku hizi nilikuwa kwenye fuso. Sasa hivi niko kwenye basi kabisa. Sasa angalia ni maneno.
Hiyo ni nzuri kwa kubadilishiwa kitengo. Ila sasa kama unafikiria hili, mimi nimekuja kuambia hapa una mkono wa kudokoa.
Sasa ankali uko unapofika bora manumba.
Sawa. Kuna sehemu ulikuwa umeenda kuzurura zurura.
Anko, nimeshaambia hao ni maneno tu anko, sasa kitu ambacho uelewi.
Nusu wa kuua umeenda kuchukua kuku ya watu. Kuku anko, wewe kwa hela nazo kufahamu ulizo nazo unaenda kuiba kuku. Na kwenye kifaranga.
Ama maneno siamini. Sawa.
Najua ni maneno lakini sasa anko, kama unafikiria.
Ankali, mimi nakwambia kwamba baada ya mwezi mmoja tu nitanunua gari.
Nadhani unanunua gari.